Pia some police officers wanajua tu roadblock ikiweka mahali, mtu wa conductor wa gari hata aulizi makosa yake ni nini, ashaweka tu kwa mkono, akifika anapeana, akiendanga unasikia tu anapiga gari tap, anapeana hivi na kwenda. And we have normalized in our country. Please let us change our ways. Let us uphold integrity. And the IG and I, we have discussed, and the National Police Service, that we don't need to transfer officers who take bribes. It is these bribes that make sure that people are dying of alcohol, people are dying of road accidents, many people are getting disabled, forests are getting depleted, because everything rotates around security. Everything ends up rotating around security. And therefore, it's important for us to remember that we serve with dignity. And therefore, for ukiserve kwa dignity, ile kidogo umepewa inaongezewa. Na like the Bible says, ile hata mwenye anaharibu kazi yake, hata hiyo kidogo ako nayo ananyang'anywa na kupewa mwenye ako na ingine. Do you know what that means? It means that the person who has done well keeps growing and therefore gets more opportunities, more promotions, more other things. And it is important for us to serve with dignity. Even when you are not promoted, it is still important to serve with utmost dignity. Ningetaka tena kusema Trans Nzoia hii, kuna mambo ambayo sana inatukera. Ya kwanza ni mambo ya mashamba vile mmesema. I know the challenge mko nayo ya mashamba sio yenu kwanza in the first instance. It starts with land officers, land ministry, collusion in the national government and county government, wrong allocations, fake titles being given. Tunataka kusema tumeketi leo na security team na nimesema kwamba niandikiwe full report, nitapeleka kwa National Security Council kwamba land issues have become a crisis in Trans Nzoia, and it is important Ministry of Lands, Ministry of Interior and other related ministries tukae chini pamoja tuone how we can untangle all these problems that are in Trans Nzoia, both for private land na kwa public land. Yaani mpaka kwa county commissioner hapa shamba inabebwa. Na inabebwa peupe peupe tu. Na unafikiria mtu mwenye anaiba shamba kwa county commissioner ni mtu tu wa hapa hii village? Si ni mtu anakaa Nairobi na ako na tumbo kubwa na ofisi kubwa. It is true. So it is important we all confront. That's why nimesema waje ikuje report kwa National Security Council, including the names and the titles of those people and how they acquired, so that we can be able to deal with this issue with finality. Lakini kuna ingine mmesema kwa hapa yenye haiwezi ngojea. Hii maneno yenye county commissioner mtu kabisa ananyang'anywa shamba yake peupe. Thank you very much. Ananyang'anywa shamba yake peupe. Mama maskini. Sijui some fake court order. Anaenda kupelekwa shamba yake, goons wanakuja kwanza wanakaa. Alafu mtu anakuja kusema he has possession, gets a court order, starts building and chasing poor people. Please, if there is nothing we can do as police officers and OCSs we are, let us protect the poor, especially widows and orphans, because really that is working with poor people. Let us protect them, even as we wait for these other court orders. And I think DIG, we must go and revise this thing of waiting for kwa Nairobi to affirm the court order and to see the impact and all that. We need to revise it so that more authority comes to the even county security committee at least, so that they can do what they need to do and we can get them on the way. Thank you very much. So the judgment of the county security committee must also be upheld so that we don't wait for bureaucracy in Nairobi, watu waumie kwa mambo ya mashamba. Ya pili, ningependa, na hii yote ni because of these ADC farms na nini na nini, so there's always collusion. Then there's backdated, inaitwa nini hiyo? Allotment letters. Yaani Clement Kashanja alienda kitambo lakini bado anasign mabarua sahi. Ukweli ama si ukweli? Inaenda kubackdatiwa na hiyo maneno yanafanywa kwa lands Nairobi. Kufika hapa mtu ako na title. I remember a case. Na hii all these things happen. ADC uko juu. My father bought a land from some lady who was a single mom. Amenunua shamba kwa huko tu huko Kamendi huko Mlimani. So amenunua shamba vizuri. Namba tuseme namba ni number 10. And then this number 11, number 12. So because the allotment letter iliweka hii mama ni widow kwa hapa, What did the other guy do because he was working in lands? He went there, you have number 10, 11.